Emanuel Emilian Nchimbi.
Umepata nafasi ya kuendelea na masomo sasa hivi, labda tuambie malengo yako ni nini hapo baadaye, na
Kuwa dokta,
kitu gani kinakusukuma ukiwa mkubwa uwe daktari?
kuwatibu watu.
Ni kijana Emanuel Nchimbi, yatima anayelelewa na baba yake mlezi pekee, ndoto zake zikiwa ni kuwa daktari, huku ulemavu wake ukiwa sio kikwazo cha kusitisha ndoto yake, akifanya vizuri katika mitihani ya darasa la 7 na kuchaguliwa na kujiunga na kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Bombo Mbili iliyopo katika manispaa ya Songea. Kikwazo pekee ni kukosa uwezo kwa baba yake mlezi.
Mimi ni mlezi wa Emanuel Emiliani Nchimbi. Mimi nilikutana na mamake Esther Method Lwena mwaka 2008. Kwa hiyo nikawa nimemkuta yeye akiwepo na huyu Emanuel Nchimbi akiwa na miaka 3. Lakini baada ya kukutana na mamake aliniambia kabisa kwamba mume wake ambaye alizaa naye Emanuel Nchimbi, Emanuel alishafariki. Kwa baada ya mimi kukaa naye mama mtu nikawa naishi na Emanuel Nchimbi, bahati mbaya na mke wangu akawa ameniacha mwaka 2018. Emanuel Nchimbi alikuwa na miaka 3 nipo naye mpaka kufikia sasa. Sijapata mawasiliano kupitia upande wa baba. Hata mmoja hamna cha baba wala shangazi wala nani. Sijawahi kuwasikia wala kuwaona.
Hali hii ikamgusa jirani wa Emanuel, MC Mbogoro, aliyeamua kuchukua jukumu la kutafuta msaada wa kumwezesha Ima kupata fedha za kuanza kidato cha kwanza.
Ndio mimi ambaye nilimuibua Bwana Emanuel, mtoto Emanuel Nchimbi. Kijana huyu amekuwa akisoma shule ya msingi Tembo Mashujaa, shule ambayo iko hapa hapa manispaa ya Songea, na amemaliza darasa 7 mwaka 2019. Na kijana huyu nilikutana naye hapo shuleni wakati ambapo amepata majibu ya kwamba amefaulu kwenda kujiunga na sekondari ya Bomba Mbili, Bomba Mbili sekondari. Sasa katika harakati za kutafuta msaada alirudi kwa walimu wake waliomfundisha, pamoja na mahangaiko makubwa ambayo baba yake mlezi alikuwa ameyafanya, alirudi pale shuleni kwa walimu kuwaomba msaada angalau waweze kumchangia ili aweze kwenda shule. Emanuel akaniambia kwamba yeye ni kijana, ni mtoto yatima. Mama yake, baba yake mzazi alifariki akiwa na miaka 3, lakini mama amefariki yeye akiwa darasa la 6, na kwamba hawafahamu kabisa upande wa pande zote mbili. Kwa hiyo msaada mkubwa na matumaini makubwa ambayo ameendelea kuwa nayo na uangalizi mkubwa umekuwa ukitolewa na baba yake mlezi, yani mume wa marehemu mama yake, na ambaye amekuwa na moyo wa ajabu sana wa kumsaidia huyu kijana. Kwa hiyo kwa maelezo haya ya Ima yalinisukuma kuanzisha mchakato wa kumsaidia ili aanze kwenda shule.
Kilio cha kijana Emanuel kushindwa kuendelea na masomo yake sababu ya kukosa uwezo ikamfikia naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro, ambaye ameamua kuchukua jukumu la kugharamia masomo yake mpaka atakapoishia, akianza na kumtafutia mazingira rafiki yatakayomwezesha kusoma kutokana na ulemavu wake, kama anavyoeleza Joel Ndunguru, katibu msaidizi wa mbunge.
Katika kupitapita kwenye mitandao aliona clip ambayo ilirushwa na MC Mbogoro inayomhusu kijana anaitwa Emanuel. Mheshimiwa mbunge aliguswa na hali aliyoiona ya kijana Emanuel, akaona ni vyema zaidi aiagize ofisi yake iweze kuja kuona namna gani ya kuweza kumsaidia. Nikaweza kuongea na ndugu Mbogoro, yeye ambaye amemuibua Emanuel, akanieleza walikofikia baadhi ya watu waliweza kujitolea kuweza kumsaidia Emanuel ili aweze kwenda shule. Yes, amefaulu shule ya sekondari Bomba Mbili. Lakini mheshimiwa mbunge ameguswa zaidi, na kwa kuwa anahitaji na ndio utaratibu wake kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum, akaona ni vyema zaidi amchukue ndugu Emanuel ampeleke kwenye shule inayoitwa Daula School ambayo iko Dar es Salaam ili aweze kupata elimu yake, elimu vizuri zaidi, na yeye aweze kumwangalia vizuri ili aweze kutimiza ndoto zake.
Wakizungumza na Ruvuma TV, baadhi ya majirani akiwemo mjumbe wa serikali ya mtaa Aharad Sangu wamemshukuru mbunge Dr. Damas Ndumbaro Kwa kutoa msaada huo, huku akitaka wanajamii kujitokeza kusaidia wenye mahitaji.
Kumpongeza sana ndugu Mbogoro kwa kuibua hili swala. Napenda kumpongeza mheshimiwa mbunge kutokana na haya yote ambayo anaweza kuwasaidia watoto wenye mazingira kama haya. Ninaomba aweze kuendelea kufanya mambo kama haya ili kusudi iweze kuwasaidia hata watu wengine ambao wenye matatizo kama haya. Namshukuru sana.
Kutoa ni kipaji. Ni kipaji kwa sababu walioona clip ya Emanuel tukimuombea msaada kwa Watanzania wengi, mimi ni shahidi, nimeona katika simu yangu watu wengi sana wameona, na walio wengi walioona ni wale ambao wana uwezo mkubwa wa kifedha, kiuchumi kuliko hata Mheshimiwa mbunge Daniel Damas Ndumbaro. Kwa hiyo niombe tu tumtie moyo badala ya kumkatisha tamaa, tumtie moyo aweze kuwasaidia wengine na wengine. Toe wito pia kwa Watanzania wengine waliosongea na maeneo mbalimbali kuendelea kumsaidia, kumtia moyo na kuwaona wahitaji katikati ya jamii na kuwaibua na kuwasaidia. Tunaishi katika jamii ambayo watu wengi wanateseka, lakini unapofikiria kwenda kwa baa ukanywa bia zako za kutuliza stress kwa bia 8, ile hela ya bia 2 ukawapa wahitaji, that's something Mungu anafanya kwa maisha yako na kwa maisha ya jamii yako.
Hii ni Ruvuma TV Online. Asante kwa kuendelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Usisahau ku like na kusubscribe katika channel yetu hii. Kikubwa, acha mawazo yako hapo chini.